Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea, na leo habari kubwa ni kuhusiana na Kariakoo Derby, mechi ya watani wa jadi Simba na Young Africans, mechi ambayo ilisubiriwa kwa muda mrefu sana, lakini siku imefika, masaa yakapita na hatimaye mshindi ameweza kupatikana. Mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambapo Simba ndio alikuwa wenyeji wa mechi hii hapa na imepigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, na matokeo ya dakika 90 ni kwamba Simba amefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, bao la mapema kabisa likifungwa na Inonga Baka na baadaye Kibu D akija kufanya yake na mambo yakawa ndo hivyo bwana. Sasa leo Simba Sports Club wameonyesha kiwango kizuri kabisa mbele ya Young Africans, mechi ambayo Simba wamethibitisha kwamba walienda wakiwa wanataka matokeo, kwa sababu Simba wamefanya jambo ambalo waliahidi kabla. Simba, moja kati ya vitu au moja kati ya maeneo ambayo Simba Sports Club wamefanikiwa sana ni pamoja na maeneo ya defense line. Leo nimeshuhudia mchezo bora kabisa kutoka kwa Mohamed Hussein, Onyango, Kapombe na defense line ya Simba, yani ilikuwa imesimama vizuri kabisa kiasi cha kuweza kuwahadaa washambuliaji wa Yanga wakashindwa kupenya kwenye ukuta. Ukiangalia majaribio ambayo Fiston Kalala Mayele alikuwa anajaribu kuyafanya, lakini pia majaribio ambayo Yanga alikuwa anajaribu yote yalikuwa yanazuiwa na mabeki wa Simba. Yaani hakuna shambulio ambalo unaweza kusema hili limeachwa wazi. Lakini upande wa Simba ni kwamba nafasi walizokuwa wanazipata wamejaribu kuzitumia na kiasi cha kuweza kuibuka na ushindi. Ukiangalia hata goli la pili, movement ya Kibu Denis anatokea upande wa kulia wa uwanja, anakimbia, anakimbia na anaachia shuti kali ambalo linamwacha Djigui Diarra akiwa anaangalia tu mpira ukitimba nyavuni, akaonyesha jitihada lakini bado hakutoboa. Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo Simba waliingia kwenye hii game wakiwa wamejipanga. Unaona mabadiliko ya Yanga yamefanyika, kuingia kwa Aziz Ki, kuingia kwa Morrison, lakini bado hawakuweza kupenya kwenye ukuta wa Simba ambao ulikuwa imara kweli kweli. Kwa mechi ya leo ni kwamba Simba wakiwa wameingia wakiwa kweli wanahitaji pointi 3 na walikuwa wamedhamiria kwamba leo lazima wahakikishe wanapunguza gap la point ambalo wanalo kati yao na Young Africans ambao walikuwa wanawazidi kwa pointi takriban 8. Kwa hiyo hivi sasa Simba ameweza kupunguza gap la pointi 8 na hivi sasa wanadaiwa pointi 5 na kutoka kwa Young Africans. Kwa hiyo Yanga akipoteza mechi 2 na Simba akishinda mechi 2, basi issue ya ubingwa wa ligi kuu inakuwa imerejea tena, kwa sababu wote watakuwa, yani itakuwa imeanza upya. Unaona, kwa hiyo Simba ameonyesha kiwango bora kabisa katika mechi ya hii leo. Maeneo ambayo pia Yanga ni kama nimeona wanashindwa kufanyia kazi vizuri ni pamoja na utulivu wanapokuwa eneo la umaliziaji. Nafasi ambazo walijaribu kuzitengeneza lakini kwenye umaliziaji ilikuwa bado ni changamoto. Ukiangalia hata upigaji wa zile dead balls, kwa maana mipira ya faulo, unaona, au mipira ya kutenga, bado upigaji hawakuwa makini sana. Majaribio ambayo wameyapata hayakuweza kuleta matokeo, lakini Simba wao waliweza kutimiza target yao na kuipa pressure Yanga, wakajikuta wakifanya makosa zaidi kwenye eneo lao la walinzi na kuruhusu washambuliaji kuweza kufika langoni na kuweza kuleta matokeo zaidi. Sasa kwa hiyo hivi sasa Simba bwana wamejitengenezea njia nzuri ya upande wa ligi kuu Tanzania bara, japokuwa Yanga na wao ndio hivyo bado wanaongoza ligi, lakini kufungwa na Simba imekuwa ni doa. Mtazamaji wa Umela Media, unaweza kuniambia umetazamaje game hii hapa, alafu mambo yatakuwa vizuri kabisa, na mimi nitasoma ujumbe wako Lakini pia kama hujabonyeza neno subscribe, basi wakati wako ndo huu, alafu mambo yatakuwa vyema kabisa. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze.